Maji ni uhai, si ndivyo? Kila mtu hapo ukimuuliza maji, watamsikia maji ni uhai. Ndio maana leo tukiamua kwamba eneo hili ni chanzo cha maji tulizuie kwa ajili ya kupata maji safi na salama, watu wataandamana kwenda mpaka kwa Mheshimiwa Rais wakidai kwamba wanaonewa, wanataka kufukuzwa kwenye eneo ambalo chanzo cha maji. Lakini kama kweli maji ni uhai, maana kila mtu angeweza kufanya anachoweza kuhakikisha kwamba maji yale kidogo yaliyopo kwa maana ya vyanzo yanatunzwa na baki kuwa salama. Lakini pia basi bajeti zetu kwenye familia zingekuwa zinaonyesha kabisa kwamba kipaumbele cha matumizi ya familia ingekuwa ni bili ya maji. Tunaweza kunywa maji yanayochanganywa vitu vingine yale tunalipa kwa bei kubwa, wenyewe mnayajua. Lakini maji hayo safi na salama ambayo ndio uhai wetu sisi wote, bei yake hata siku moja haijawahi kuzoeleka wala ikafurahiwa. Lakini lingine ni hili linalohusu, amezungumza katibu wa ATAWAS hapa kwamba bado tuna kiwango cha chini mno cha juu ya usafi wa mazingira, yaani huduma za usafi wa mazingira ziko chini mno. Sasa tumesikia hapa kwamba nchi yetu imeshaingia kwenye uchumi wa kati. Sasa watu wa uchumi wa kati tungetegemea kwamba hata miundombinu yao ya usafi wa mazingira nayo kidogo inakwenda na wakati. Bado tuna idadi kubwa ya watu wanaotumia vyoo vya mashimo, ambao kwa mujibu wa watu wa mazingira ni kwamba hiyo ni kama wanakwenda kujisaidia tu porini. Lazima tufanye kazi ya kutosha kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wananchi, kila mtu atambue umuhimu wa kuwa na choo safi na ambacho ni choo bora, ili kuweza kuzuia uchafuzi, kwa sababu sasa hivi tulipofika ni kwamba baada ya mito mingi kukauka, sasa hivi tumeelekeza nguvu nyingi sisi kama watu wa sekta kwenye maji ya ardhini. Sasa maji ya ardhini yatachafuka tu kwa mtindo wa kutumia vyoo vyetu vile vya mashimo. Kwa hiyo ili tuwe salama, lazima tuwe na kitu cha kufanya kuhakikisha tunatengeneza miradi mingi ya usafi wa mazingira kuweza kupata vyoo bora ili kuzuia uchafuzi wa maji kidogo haya ambayo tuko nayo. Lakini pia umemsikia nafikiri mwenyekiti wangu wa ATAWAS amesema kwamba maji kama wizara inafikiria kuwa na kitu kinachoitwa gridi ya maji ya taifa. Kama ilivyo gridi ya umeme ya TANESCO, tunategemea maji kwamba labda wanataka kutengeneza kitu kinachoitwa gridi ya maji ya taifa, kwamba maji kutoka kwenye vyanzo vikubwa yaweze kwenda nchi nzima. Ni miradi mikubwa na inahitaji uwekezaji wa kutosha. Nimefurahi kuona kwamba leo tuna wadau mbalimbali hapa, wakiwepo watu wanaoweza kutoa mikopo kwa taasisi za maji kuweza kujenga miradi. Na ni kweli kwa muda mrefu kwamba serikali imekuwa ikitumia misuli yake tu kuweza kutekeleza miradi ya maji, jambo ambalo kweli limekwenda polepole kwa sababu serikali ina vitu vingi vya kufanya. Lakini kwa kutumia ATAWAS kuwaleta wadau pamoja, wadau wa maji pamoja, wakiwepo ndugu zetu wanaweza kutoa mikopo kwa ajili ya miradi ya maji, ni mwanzo mzuri, na nafikiri tukiendelea hivi taasisi za maji zinaanza kuwa na uwezo wa kujengea miradi yake na hivi kuwezesha zoezi zima la kupeleka maji ambao ni uhai wa kila kiumbe na kila mtu karibu na maeneo yake, na kwa kweli kwa bei nafuu, lakini pia angalau yanayoweza kuwa na uhakika wa kuwepo kwa muda mrefu tukiwa bado tunaishi hapa duniani.
Kama mnavyofahamu, nchi yetu imeshatangazwa kuingia katika uchumi wa kati. Sasa lazima wadau wote na sisi tuangalie nafasi zetu katika kuimarisha na kukaa katika uchumi wa kati na ikiwezekana kuzidi kuimprove mpaka kwenda kwenye uchumi wa juu zaidi. Tuko uchumi wa kati wa ngazi ya kwanza, si ndio? Inawezekana tukapanda mpaka ngazi ya juu, baadaye tukahamia nchi ya uchumi wa kwanza, nchi tajiri duniani. Ni sisi ndio wadau wenyewe, viwanda vyetu, huduma zetu mbalimbali na kadhalika. Lakini maji ni moja ya nyenzo kubwa sana ya kutufikisha kwenye uchumi wa kati, kuendeleza uchumi wa kati na kufanikiwa zaidi. Maji ni uhai, si ndio? Mtu unaweza ukakosa vitu vingine, lakini ukikosa maji unakufa. Ukikosa vingine unavumilia, si ndio? Kwa hiyo maji ni uhai, na ndio maana wadau wote wanaohusika na masuala ya maji ni watu muhimu sana kwenye kutetea uhai. Wewe unatengeneza pampu, wewe unatengeneza bomba, wewe unazalisha maji, wewe unachimba visima, wewe ni mdau wa utetezi wa uhai. Katika kuingia uchumi wa kati tumeona kwamba imekuwa ni malengo ya serikali yetu, na tangu muhula wa kwanza wa awamu ya tano, na sasa hivi tunaona bado Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndio rais, ana mtazamo wa kuwa na serikali ya viwanda siku zote, Tanzania ya viwanda, na ndio imetufikisha kwenye uchumi huu ambao tunaosema uchumi wa kati. Sasa sisi kama wadau kwa nafasi zetu lazima tumuunge mkono, na kumuunga mkono ni katika kuhakikisha kwamba Tunacheza nafasi yetu. Yeye amesimama pale kama kiongozi, si ndio? Sio yeye anayefanya mambo haya yote, sisi ndo tunafanya kwa niaba yake na kwa nafasi yake. Sawa? Na bahati nzuri kama katiba yetu ya nchi inasema watu wote Tanzania wanafanya kazi kwa niaba ya rais. Sawa? Kwa hiyo yeye atasifika kwa sababu ndo amesimama pale juu. Lakini ili asifike lazima mimi nifanye kazi, lazima nicheze nafasi yangu ili yeye aonekane kweli nchi inasonga. Vitu vikitakiwa vinapatikana.